My dad alidie akiwa so strong kwa alcohol. Na alafu my dad tu, hiyo story unasema kama hiyo ndugu, my dad was fegi, anatoa anaweka ingine, hivo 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 hivo.
Oh. Yeah. Smoking.
Yes. So ilikuja ika karibu most of his organs.
Oh, okay. Yeah, 'cause najuaga hiyo fanyaga liver ina overwork, 'cause hata buda muskiaga ange survive ingekuwa si hiyo struggle na alcoholism, 'cause buda ilikuwa, I think wanasema kajui ni cardiac meningitis, something meningitis ilimshikaga.
Yes. Wow. Because by then I was in class 7 when I was losing my dad. So of course, your position huwezi jua exactly what. But I saw this guy going through those patches back hizi za kuweka kwa whatever.
Yeah.
I saw, I was a part, imagine at class 7, I was part of mpaka, mzae kama ni chain smoker.
Yeah.
You know asubuhi ikifika unaenda kuchukua ile ashtray, but saa hiyo hata huoni kitu yote ka big deal.
Yeah.
But now siku hizi ndio nakaa chini naangalia like, nigga used to smoke all that, like ile yote chenye niliweka kwa takataka jana, leo tena yenye nimeweka.
Alikuwa anajiua. Na hizo ni za usiku peke yake.
Hizo za usiku, you can imagine.
Ni kama
So unaangalia, unaelewa, ikifika wikendi labda mnataka kutoa takataka, you can imagine zile bottles za Smirnoff zenye ulikuwa na, you see them, unaelewa.
Yeah.
Sahii ndio unaweza kuziona, understand? Some of these things, however much ilimuumiza, these are lessons to us, you understand? That's what we are.
Alafu nafikiria like back in the days before we had all this information, sijui ka budako alikuwa na do the same, but sisi buda alikuwa na smokigi tu kwa hao, alafu kuwa napata hatufungui dirisha 'cause hatujui juu ya the dangers of second hand smoke. So we ni mtoi na ushazoea fegi kuwakishwa tu kwa hao, inaniniwa, 'cause hata ushaonaga movie za kitambo watu walikuwa nawasha tu fegi kwa ndege, yeah, like kama 1970.
Yeah.
Eventually watu wanakama notice, hey, hii kitu inauaga. So buda alikuwa na duni, yeye alikuwa anatoka nje, ama pia ilikuwaga hiyo second hand smoke mnaivuta.
Yes. Remember that my dad alikuwa, because he used to, saa zingine, unajua ni alikuwa mtu wa gava.
Yeah.
So yeye hakuwa anakaanga back left. Yeye alikuwa anapenda kukaa dereva ndio hiyo, alafu yeye yuko hapa. Place yote anadrive. And guess nani ako nyuma? Me, his favorite son.
Yeah.
So tuko hapo, maybe anaenda seminars, anaenda show, anaenda wapi, ama anaenda maharambee, mbeba hii jamaa yake huko.
Yeah.
So akismoke ni huko nyuma tu.
Yeah, inakuja tu nyuma.
Yes, of course hakuwa anajua. Lakini now kwa keja nakumbuka structure, mzae alikuwa anapendanga kaa hapa, mlango ndio hii ya keja, then the shears ziko hapo, so maybe upepo inakuja, TV yake iko pale. So sio ni kama ati moshi ilikuwa inaenda nje, of course upepo inaingiza tu ndani huko.
Yeah.
Yeah, but I want to believe, but they come to think of it, I think nilivuta fegi mingi sana.
Yeah. Your second hand smoke.
Ni mimi nilivuta. Come to think of it, I think nilivuta mingi.
Yeah, alafu unajua by that time tuko nafikiria ni kitu ya kawaida. Unajua like it's
You know what, Mark? The first thing that made me hate hii kitu inaitwa fegi is when I smoked.
Yeah, oh, ulivuta.
Nili smoke. I was in Embu. By then, mzee alikuwa huko D1 Embu. And unajua ile funny thing ni, manze, we don't know ni nini tunafanyia watoto wetu.
Yeah.
I have a thing na my son, and nimeandika kwamba son, at some point in life you won't do what nakuask ufanye, but you will do what I used to do.
Yeah.
So my dad alikuwa na smoke, of course hakuwa anajua, but wakati nilikuwa nakaa, unajua unaangalia huko zile za ni nini tamu kwa hii kitu, ni nini kwa hapa.
Yeah. Yeah.
So you used to go zile, I don't know kama nyinyi mlifanya hizi tabia mbaya za kuchukua nini za paipai zenye zimekauka, unaziroll, alafu unachukua gazeti unaweka hapo, and then you just start smoking.
Oh.
Tuko naweka ni hizi za mahindi.
Za mahindi.
Yeah.
Mwafreeka, you never did this.
Hey, ya mahindi tuliwekaga ile zile manini
Kala ka yes.
Yes, yeah, hiyo nini.
ma whiskers za mahindi,
Yes.
Yeah.
alafu na zirol. Yes, I remember that.
You did that.
Yes.
Ulimea vizuri.
Na pia majani chai.
Nice. Hapo ndio akili ilikosekea. Hata majani chai. Buda.
Sisi majani chai. Hizo za nini? Hizo za mahindi ndio tulifanyaga. Wewe ni swakabete, so waza bangaja majani chai.
No, hii ya kuweka kwa chai.
Yeah.
Unairoll kwa paper, eh.
Yeah.
Ya, wewe ilikuwa na njaga in your future, eh. Ukianza hiyo wewe unaanza ku
Now we know where you lost it. So sisi tulikuwa tunachukua ile paipai, sometimes tulikuwa tunachukua hiyo majani hiyo crush kabisa.
Yeah.
Alafu you see hiyo nini ya paipai ile Au ka stock kenye kanaenda alafu kana majani za paipai ziko hivi.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
So kulikuwa na kale karefu kenye sometimes tulikuwa na make nao trumpet hiyo.
Okay.
So hiyo sasa ikikauka kanakuwa kagumu alafu kako hollow. Now tunakuja tuna stash hizo nini huko ndani.
Mm.
Then unawasha.
Mm. Oh.
Unaivuta. So the idea was just and then of course si tunaingiza ndani because si ndio hivyo. So one day I took the ashtray ya my dad.
Mm.
Then I went kwa choo ya servants quarter.
Mm.
Kachukua one of the fegi, kawasha, nilivuta. Next thing nakumbuka nilipata mguu yangu iko ndani ya hiyo choo, hiyo kalikuwa tu hii choo ya kuinama hii.
Mm.
Nijipata iko hapo na nimeanguka. Kichwa ilikuwa inaniuma kama kitu ingine.
Mm. Head rush.
Yeah, oh.
Ilikuwa inaniuma. So you see, I'm young and I think nilivuta, I tried to do it kama yeye. I'm like, hii kitu lazima iko na sukari. You know, ukiwa mtoi, the
Yeah.
Yeah.
sweetest thing unajua ni kitu iko na kashuge na vitu kama hizo. Then he used to take the SM.
Mm.
Imeandikwa nini? Sweet menthol.
Sweet menthol. Yes.
What do you expect?
Oh, yeah.
I'm a kid. It's sweet.
Sweetness, yes.
So I'm like, ah. So anytime nilikuwa naona budangu anavuta hii kitu, at some point nilikuwa naangalia, I'm like, hey man, I don't like hizi vitu zenye watu wazima wana.
Mm.
So tayari ilikuwa ishaingia kwa akili yangu.
Yeah.
Yes.
Oh, okay.
And I think that's the reason why I don't smoke mpaka wa leo. Yes.
'Cause Buddha alikuwa na smoking, ilikuwa ni sportsman.
Mm.
Sportsman.
'Cause kila mtu alikuwaga faithful to their brand.
Mm.
So watu wa SM alikuwa watu wa SM, watu wa sportsman alikuwa
Kuna kitu number one Kenya maarufu na kandanda.
nakumbuka.
Sportsman sawa hasa nam.
Yeah.
You remember those days?
Sawa hasa. Yeah.
Oh, ilikuwa H&M.
Alafu kukakuwa na Supermatch ikakuja baadaye.
Okay.
Supermatch.
Yeah. Alafu usha notice kitu moja ilikuwa interesting na zote zilikuwa SM. Sportsman,
Those was
Man, Superman.
Sweet Menthol, Supermatch
Mm.
yes.
ilikuwa.
Okay.
Yeah, so
Those zilikuwa tu SM, SM, SM.
yeah.
Okay. I need to make better men.
Hata SM ilikam tu as SM. Ilikuwa S, yes.
Eh.
Then ukipata watu wamenini kuna roster sasa hiyo.
Roosters. Roosters ilikuwa ya mashodhi.
Pure tobacco, si ndio?
Alikuwa na ilikuwa pure tobacco. Alikuwa anavuta hivi. Ulikuwa na mashushu kama hao?
Yeah.
Eh.
Nishaibongaga juu yao.
Mm.
Sikiaga ni kitu kibonga na Zack juu nilikuwa namwambia juu hata auntie yangu fulani, like sister mother mbigi.
Mhm. Mm. Mm.
Yeye alikuwaga wale ma spinsters.
Yeah.
So yeye ile hakuwa imarika, alikuwa na smoke hivyo. Alikuwa anaiweka ndani ya lips, si ndio? Afu anaitoa, wanaitoa kidogo hii, afu anairudisha.
Ndani moto iko ndani.
Au so akikuwa hapo unashindwa kwa nini anaifanya hivyo?
Mm.
Why don't not just smoke it whatever.
Mm. Mm.
Yeah. Alafu nilikuwa nafikiria wengi wao walikuwa na dedi na cancer, but kwa zile ni pure tobacco.
Most of them, lakini haiko tunajua.
Na ikuwaga na filter.
And then unajua pia kukuwa na mechanism nzuri ya kujua cancer.
Yeah.
Mm.
Ma anything to do with scanning hiyo time hazikuwa vile.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Senge kwa either ni amerogwa ama ni uchawi.
Mm.
Sana sana amerogwa.
Yeah. 'Cause ilikuwa ile sasa jukua amevuta hiyo pure tobacco, it's different.
Mm.
Juu akina sportsman bado ni dangerous. Hiyo pure sijui roster.
Mm.
Na hiyo roster silikuwa rooster. Sasa ni rooster.
Mm. Hiyo rooster, eh?
Sikajogoo.
Karosta.
Yeah, ilikuwa kajogoo kamekaa hapo kamekasirika.
Kajogo. Eh.
Yeah. Kwani nani alikuwa na smoke side yenu? Vile unasema ati shosho.
Yeah, ilikuwa not shosho mwenyewe, but I used to see mashosho tu hizo.
Hiyo age group yake.
Mm.
Yeah, 'cause mi
Wale ma extended.
Okay.
ilikuwa sister mother mbigi.
Mm.
Alikuwa na smoke kigi.
The smokers wenye nimekuwa wamekuwa kwa my family is just my dad, nimeona akismoke, and then guka naye alikuwa anaiweka kwa ile kiko.
Oh, okay.
Yes, yake ilikuwa kiko.
Koroboi.
Kwa nakaa nao pale nje alafu anaivuta.
Mm.
Hiyo pia ni pure tobacco.
Sikuwa napenda hiyo harufu, so hata kivuta nilikuwa nakaanga ka. Basically anything to do with smoke.